Wewe vipi? Vipi?
Samahani. Shikamo.
Una shida gani?
Eti nimemkuta Kasongo.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui, kwa sababu ametoka hapa na hajaniambia anaenda wapi. Una shida gani?
Kuna jambo limejitokeza, afu aliniambia anaweza akanisaidia.
Jambo gani hilo? Na Kasongo ametoka hapa na hajaniaga, hajaniambia anaenda wapi. Ila ungeniambia hilo jambo, sababu hata mimi naweza kukusaidia. Na hata kama hutaki kuniambia, macho yako tu ukitazama kwenye macho yangu mimi naweza nikajua jambo lako.
Utalijua? Hapana.
Wewe, wewe, we, rudi.
Nimechoka. Aisee, nimechoka sana. Maana nimetembea we, sioni hata mtu akipita yani. Yani njia nzima sioni hata watu, yani nakutana na vitoto tu. Eh bwana eh. Da. Vitoto vyenyewe vina hata hela yani, nikijaribu kuviongelesha kuwaambia huu mchongo eti vinanikimbia. Mkaka yule amekaa pale. Afu wanaume wanakuwaga na hela wale. Ndio wanaume wakosagi hela kwenye mifuko yao. Ngoja nikamshirikishe jambo langu. Mtu mwenyewe alivyojikunyata vile ana hela kweli yule? Ah, huyu anaonekana hela hana. Muone kwanza alivyojikunyata pale chini kajinamia anatiatia huruma. Huyu atakuwa ana hela bwana. Ah, hata sipotezi muda wangu kumshirikisha jambo langu. Yaani nikifika pale nampita shwa kama upepo, yani kama simuoni vile, maana nitajipotezea muda wangu bure. Mwenyewe anaonekana hela hana kabisa yule. Kione kilivyojikunja. Yaani kinaonekana hata mia hakina. Ngoja niende zangu kule mbele, katafuta watu wengine. Nikikutana hata na mtu mwenye baskeli angalau atakuwa na hela. Huyo yeye kweli naweza kumsimamisha, lakini sio huyu. Ngoja nimpite pale kama simuoni vile.
Dada samahani.
Anataka kunitongoza. Ndio, nilijua tu lazima atanitongoza kwa sababu mimi nzuri afu nina mvuto.
Dada ni wewe, naomba tuzungumze.
Nini?
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Dr. Zena, umeniita?
Ndiyo mwenyekiti, nimekuita hapa nje tuzungumze kidogo, lakini haya sio mazungumzo, ni uamuzi tuliofikia na madaktari wenzangu. Kutokana na hali ya mgonjwa wako pale uliniambia ana miaka 27, alafu nikimwangalia sura yake ni mzee kabisa wa miaka 90 hadi 100. Hilo swala linipa mkanganyiko kidogo, nikaamua kwenda kushauriana na madaktari wenzangu pamoja na manesi. Tumeweka kikao kifupi, mimi pamoja na wenzangu, hatukufikia mwafaka, ndipo tukaamua kumpigia daktari mkuu na kuja na maamuzi ya pamoja.
Mwenyekiti, samahani kwa hili nitakalokuambia. Uamuzi tuliofikia mimi pamoja na wenzangu ni kwamba inatakiwa umuondoe mgonjwa wako hapa hospitalini kwetu haraka iwezekanavyo.
Samahani dada yangu, mimi naitwa Ilumba, nimetoka huko kijijini kwetu Kisesa. Sasa ni mgeni mazingira haya na nimekuja kwenye huu mji kwa ajili ya kufanya kazi. Wenyeji wangu waliniambia kwamba nitakapofika stendi nichukue bodaboda yoyote alete mtaa huu. Mtaa niliona pale si umeandikwa Sobibo pale, wakaniambia kwamba nikifika mazingira haya karibu na msikitini bodaboda niache hapo. Kwa hiyo nimeshuka hapa, nimekaa karibia nusu saa kumsubiri mwenyeji wangu, lakini hajafika mpaka muda huu. Hivyo nilivyokuona wewe nikaona nikusimamishe ili nikuulizie.
Kumbe alikuwa hataki kunitongoza.
Nilikuwa naulizia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Ngereja. Hapo ndo napoenda kufanya kazi.
Kwa Mzee Ngereja, Mzee Ngereja. Hivi kwa Mzee Ngereja ni huku au huku? Ah, bwana mimi kwa Mzee Ngereja hata sipajui. Mimi mwenyewe mgeni maeneo haya. Ndo kwanza nimekuja juzi. Kwani kaka, hii sura yangu hujai kuiona? Uijui? Na hujai kuiona sehemu yote hivi karibuni kitrend kwenye vyombo vya habari, mitandaoni labda? Tulikuwa na wenzangu watatu. Hujai kuniona?
Hapana dada yangu, sema kweli sijai kukuona sehemu yoyote wala sikujui kabisa. Yaani ndio kwanza nakuona hapa.
Nachoka mimi doli jamani. Yaani watu hawana maarifa. Wapo hapo tu. Nisikilize kaka, nikwambie kitu. Mimi unayeniona hapa ni miongoni mwa wale wanasayansi wanne tulioenda mwezini kutalii juzi. Sasa wakati chombo chetu kinatua, wenzetu wametua baharini Marekani. Mi parashuti yangu ndo ikanitua hapa Tanzania.
Eh?
Mwe, unashangaa nini? Wewe si umetoka kijijini ndo maana mambo huwezi kuelewa kwa sababu una simu kubwa, una smartphone, upo upo tu, una internet, una mtandao, una chochote, taarifa habari usikilizi. Eh.
Dr. Zena, samahani sana dokta. Unamwona huyu mgonjwa? Huyu mgonjwa hana mtu yoyote wa karibu. Na ndio maana unamwona hapa hospitali hakuna ndugu yoyote aliyefika hapa. Huyu mgonjwa anaishi na mtoto wake, anaishi pia na shemeji yake. Na ukiangalia mtoto wake ni mdogo sana. Pia shemeji yake angelikuwepo hapa, lakini kiafya akili yake kama haiko vizuri. Dokta, huyu mgonjwa anahitaji msaada wako. Na mimi unavyoniona hapa, mimi sio ndugu yake, mimi ni rafiki yake tu. Na pia hii nafasi ninayoitumia hapa ni kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu. Dokta, tafadhali nakuomba. Na mimi najua kabisa huyu mgonjwa matatizo yake sio ya kuja hospitali. Maana baada ya mwili wake kubadilika kuwa mzee ni kitu kiliniogopesha sana. Nikaona akifia nyumbani itakuwa ni kitu kibaya sana kwa majirani, kwa sababu wananijua mimi nipo karibu naye sana Adeli. Nikamuona sasa nimlete hapa hospitali. Hata kama likimkuta jambo lolote, japo hatuombei mkute jambo lolote, lakini hata kama likimkuta jambo lolote la kufa, afie mikononi mwenu hospitalini.
Icho mwenyekiti cha kufia hapa ndio sisi hospitalini kwetu hatukitaki. Hii ni hospitali binafsi, inasifika sana kwa huduma bora tunazotoa. Kwa hiyo leo akifia hapa na ikiangaliwa kwenye rekodi hamna matibabu maalum aliyofanyiwa, utatupa fedhea. Kwa hiyo ndio maana nakwambia umtoe mgonjwa wako kwenye hospitali yetu. Nusu saa ni nyingi sana.
Au nikaendelea na mchakato wa kuandikia rufaa. Tanisamee kwa hilo.
Dokta, mimi sina pa kumpeleka dokta. Naomba tu hata siku mbili tu akae hapa.
Please. Please mwenyekiti, please. Naomba nielewe kwa hili.
Dada yangu, kusema kweli mimi hayo mambo ya sijui ya wanasayansi, sijui kwenda mwezini, sijui kufanyaje, hata siyajui kabisa. Kwa sababu huko kijijini kwetu tulipotoka, yani hata hii mitandao yenyewe hii kutumia inakuwa ngumu, kwa sababu kwa mitandao inasumbua sana. Kwa hata hizo simu kubwa hizo unasema sijui ya kupangusa pangusa hizo, mimi sina, yani kama ulivyosema mwenyewe. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui wanasayansi mimi sijui kwa kweli. Ila dadangu, niseme tu asante na nisiendelee sana kupotezea muda, kwa kuwa ushasema upafahamu, basi acha tu niendelee kukaa hapa niwasubiri, labda wana changamoto watanikuta, nafikiri hapo aliponielekeza.
Sawa, mimi ngoja niende zangu, niendelee na safari zangu. Sikia bwana mdogo, kuna kitu nimekumbuka. Wewe umesema umekuja kutafuta kazi. Ina maana kama umekuja kutafuta kazi una shida na hela. Sasa sikia, usihangaike kwenda huko si kwa mzee nani huyo, utajipotezea muda bure. Mimi nina mchongo wa hela. Tena wa hela ndefu sana. Kwa siku unaweza ukajiingizia mamilioni ya hela, begi linaweza likajaa hela hilo hadi likawa dogo. Ukatafuta bonge la shangazi kaja ukaweka mihela mle. Sasa pale nyumbani mimi ninapoishi kuna shemeji yangu ana maajabu. Yaani akikohoa tu anatema noti ya 10,000, akikohoa tu 10,000. Sasa sisi pale nyumbani familia nzima tumekuwa matajiri kupitia shemeji yangu. Tuna mihela hivi. Nikaona tusiwe wa binafsi. Ngoja nitembee tembee huko nje nitafute watu wengine maskini kama wewe. Ili mradi nini? Niwashirikishe zile hela, tusipate hela peke yetu. Sasa sikia kijana, hii bahati imekuangukia wewe. Yaani Roho Mtakatifu kakushukia kama zali kwako. Sasa kama una shilingi 2,000 hapo, nipe ili twende nyumbani nikaongee na shemeji yangu, kwa sababu kuna wengine wakija pale nyumbani kumuona shemeji tu wanatoa 10,000. Lakini kwa sababu si ni rafiki yangu, mimi nitamwambia yule pale ni rafiki yangu na kujua, unanipa 2,000, shemeji akikoa tu mihela inatoka. Akikoa mihela inatoka. Unachukua hela unaenda kwa tajiri kwa kwenu, unaenda kujenga mijumba kwa kijijini kwenu, migorofa. Kwa hiyo ukitoa 2,000 unajipatia mihela kibao hivi.
We jamaa.
Mimi?
Wewe. Usimsikilize huyo dada, ni chizi, kichaa huyo.
Ni kichaa?
Na kushangaa tu muda wote hapo unapotezewa muda unamsikiliza tu. Anaongea upuuzi hata ushtuki. Au na wewe mwenzie?
Kumbe kichaa.
Wamenigundua.
Kudalaleki zako wewe. He! Mungu wangu. Kumbe hawa mbwa hawajaachana eh? Sasa subiri.
Uchebe. Uchebe. Kwa hiyo huyu mbwa ina maana asikii ama? Sasa kama angekuwa hayupo mundani au kama asikii. Na huyu hapa mbona kaondoka sasa hivi? Ulai, kumbe hajanijua huyu bado eh. Subiri. Yaani leo ndo atajua mziki wangu ukoje. Subiri. Hey, yeah. Yaani leo kajua kuwachezesha Wamasai. Hey, na simu linaita. Sasa siombe apokee. Alo.
Niambie vipi?
Nikwambia kitu gani? Uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani?
Yeah.
Kwa hiyo unavyogonga mlango ina maana usikii ama dharau?
Sijasikia kama unagonga, lakini nimepumzika pia.
Ah, naomba utoke nje.
Kuna ni kwema kabisa.
Nimekwambia toka, utajua kama ni kwema ama sio kwema.
Hapo basi haina shida.
Yaani shida kweli kuwa na watu ambao wenye ndevu ambao hawajielewi.
Karibu.
Naomba twende ndani tukaongee.
Ndani tena? Tukaongee nini?
Nimekwambia twende ndani tukaongee.
Tulie basi, tuongelee hapa hapa. Nakusikia, niambie.
Toka lini mimi na wewe maongezi yetu tukaongelea hapa nje?
Yameanzia leo hapa.
Ah. Yameanzia leo, si ndio? Sasa basi nataka kujua. Yule mbwa hapa kafuata nini?
Samani, mimi sifugi mbwa hapa. Ni mbwa ipi ambaye unazungumzia?
Sureia.
Oh, Sureia. Sureia nimpigia simu aje kunifulia nguo zangu. Maana nguo zilikuwa ni chafu na zilikuwa ni nyingi. Kwa kuja amefua, amemaliza, ameondoka.
Hivyo Uchebe una akili wewe? Wewe si usema kwamba umeshaachana na yule mwanamke? Na nakumbuka kuna kipindi ulishawahi kuniambia kabisa kwamba wewe na yule mmeachana. Mimi na yeye tuliingia mgogoro kwa sababu yake. Na uliniweka chini ukaniongelesha hili swala, nikaa nimekuelewa, nikaachana naye kabisa hili swala. Na yeye nilipokutana naye kwenye 18 zangu, nikambananisha. Nikamuuliza akasema kabisa kwamba nyinyi mmeshaachana. Alafu leo namkuta hapa. Ananiona tu mimi anakimbia. Kinachomfanya kimbie ni nini? Alafu wewe nakuuliza unanijibu kwamba eti alikuja kufua. Na mimi najua tu hajaja kufua, kuna vingine ambavyo kavifanya na sio kufua tu peke yake.
Adeli rafiki yangu, samahani sana kwa haya maamuzi ambayo nimeamua. Najua hayatokufurahisha kabisa kwenye maisha yako, lakini hamna namna, lazima iwe hivi kwa ajili ya kuokoa uhai wako. Bado inapaswa uendelee kuishi Adeli, inapaswa uendelee kuishi kwa ajili ya binti yako. Binti yako anakuhitaji sana, tena sana, tena zaidi ya sana. Hivyo basi inabidi nikubaliane na Kidude anachokihitaji kwa sababu ya uhai wako wewe Adeli. Najua utanichukia sana kwa haya maamuzi niliyoyafanya, lakini haina namna. Wewe pona kwanza, haya mambo mengine yatajulikana mbele kwa mbele. Maana ninachokihitaji ni wewe upone kwanza, kwa sababu wewe ni nguvu kazi ya taifa.
Kwanza ni kitu ambacho hakiingia akilini hata kidogo. Yaani umeniacha mimi mchumba wako Mke wako mtarajiwa umempigia simu ex wako aje akufulie. Sasa mimi mkeo nina faida gani? Eh? Mimi mkeo nina faida gani?
Hebu nisikize. Acha kunipiga kelele. Unaposema kwamba ni mke wangu mtarajiwa, sikumbuki kama nishakuja kwako kujitambulisha kuwa nataka nikuoe. Sikumbuki kama nishakutolea barua wala posa wala mahali. Alafu mimi sija kuahidi kama nitakuja kuoa. Kwa hiyo swala la kujiita wewe ni mke wangu au mchumba wangu, futa katika akili yako.
Halo?
Halo? Kidude, unaongea na mwenyekiti. Uko wapi?
Unataka nini?
Nataka tukutane kwa ajili ya mazungumzo, maana nina mazungumzo mazito na wewe.
Eti tukutane. Uzungumze na mimi kuhusu nini? Hivi unaifanya mimi punguani, si ndio eh? Wewe ni kichambo, Mungu sijui kusoma wala kuandika. Sikiliza nikwambie wewe. Unataka nikwambie nilipo ili uniletee maskuli nikamate, si ndio? Babangu umenoa. Sema unachokitaka na kusikiliza. Kama hutaki kuongea, nakata simu sasa hivi.
Kidude, usikate simu na tusifikie huko. Nisikilize vizuri. Mimi na mazungumzo na wewe na sina nia yoyote ya kukukamata. Kama ningetaka kukukamata, ni nusu saa ningekuwa nishakukamata. Ningetumia vyombo vya ulinzi na usalama mapema tu ningekuwa nishakukamata. Lakini kwa sasa hivi sihitaji tufikie huko. Nisikilize, ninachokihitaji sasa hivi, nahitaji tuzungumze. Na sasa hivi unazungumza na mimi kama rafiki yake Adery, sio mwenyekiti. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi unahitaji nini ili Adery aweze kupona?
Safi sana mwenyekiti kwa kuuliza hilo swali. Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Alafu mimi ninachokitaka wewe unakijua na Adery mwenyewe anakijua. Au kama ukijua vizuri, kachukua simu ya Adery usome message kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ujue mimi nataka nini. Mnakijua vizuri sana, ila tu mnajifanya nyinyi mna upungufu wa akili. Au tusubiri nikuelezee. Mimi ninachokitaka, nataka nirudi hapo kwa Adery nifanye kazi kama nilivyokuwa mara ya kwanza. Alafu nikisharudi pale kufanya kazi, mengine nitajua mimi na yeye, kwa sababu nina mtoto wake tumboni. Na hisi hata mwenyewe swala unalijua.
Sawa Kidude, mimi nimekuelewa. Na mimi nakuahidi mfanye Adery apone. Yaani utarudi pale kwa Adery utakaa vizuri. Na mimi sasa nakwambia hivi, sio kukaa vizuri, utaishi maisha mazuri ambayo ni tofauti na yale ya kwanza. Halafu pia Kidude, mimi nipo upande wako bega kwa bega. Na Adery ananisikiliza mimi, ananisikiliza na ananiamini katika kila kitu nitakachokizungumza. Mwanangu, utaishi vizuri pale, utakula chakula unachokitaka, utafanya kila kitu kwa wakati unavyovitaka kwa muda wote. Wewe mfanye tu Adery apone, na mimi nikiahidi huwa natimiza, na ndio maana nimeongoza kwa muda mrefu sana, kwa sababu nikiahidi huwa natimiza ahadi kwa wakati sahihi. Yaani usiwe na shaka wala usiogope kitu chochote. Mimi nipo upande wako.
Wewe mwenyekiti, mimi hamwezi kuniahidi kwa maneno nikakubali. Sio mingi kiasi hicho mimi. Ingawa sijasoma mpaka chuo, lakini nina akili zangu timamu. Upo? Sikiliza nikwambie. Hayo maneno yenu mimi hamwezi kabisa kunihadaisha. Ninachotaka ni vitendo. Sijui umenielewa hapo? Sasa sikiliza nikwambie mwenyekiti. Ukitaka Adery apone, Nataka mnitengenezee mkataba wa miaka 5. Mitano kama mitano, nifanye kazi kwenye nyumba ya Adery kama nilivyokuwa nafanya kazi zamani. Huo mkataba nataka tena utengenezwe kwa mwanasheria. Mwanasheria ambaye nitamchagua mimi kwa akili zangu timamu, sio nyinyi. Nataka iwe saini ya Adery na wewe uwe shahidi yake. Mimi pia ni saini, nitafute pia mashahidi wangu. Upo? Sitaki mchezo mimi. Mkifanya hivyo, mkinipa huo mkataba wa miaka 5, mwenyekiti, Adery anapona ndani ya sekunde moja tu. Upo eh? Sasa basi, kama unampenda rafiki yako, fanya nilivyokuambia. Halo? Kwenye line, halo?
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea